Karibuni watazamaji, kwa majina naitwa Mtume Ronald Simiyu Wamalwa kwa mafunzo ya Injili, kuhusu kukesha na kuomba, kwa mafunzo ya Injili kuhusu kukesha na kuomba katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango 26 kuanzia 36 hadi 43. Kutoka kwa kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango 26 kuanzia mstari wa 36 hadi 43. Kitabu kingine ni Marko 13 kuanzia mstari wa 32 hadi 37. Kitabu kingine kitabu cha Waebrania mlango 13 kuanzia mstari wa 17 hadi 18. Kwa hivyo watazamaji, nikiwa mbele yenu naenda kuleta mafunzo ya Injili kuhusu kukesha na kuomba. Sasa wacha nianze na wimbo kidogo. Nitaifunza neno lake Bwana, nitaifunza neno lake Bwana kwa mataifa yote mbali. Nitaifunza neno lake Bwana kwa makanisa yote mbali. Nitaifunza neno lake Bwana kwa mataifa yote mbali. Nitaifunza neno lake Bwana kwa makanisa yote mbali. Nitaifunza neno lake Bwana kwa makanisa yote mbali. Naimba na kumsifu Mungu, ninaimba kumsifu Mungu, ninaimba kumsifu Mungu. Nitaifunza neno lake Bwana kwa mataifa yote mbali. Nitaifunza neno lake Bwana kwa mataifa yote mbali. Nitaifunza neno lake Bwana kwa mataifa yote mbali. Nitainena neno lake Bwana kwa makanisa yote mbali. Nitainena neno lake Bwana kwa makanisa yote mbali. Hata Bungoma wasikie neno lake, hata Nakuru wasikie neno lake, hata Eldoret wasikie neno lake, hata Migori wasikie neno lake. Nitaifunza neno lake Bwana kwa mataifa yote mbali. Hata Kitale wasikie neno lake, hata Kitale wasikie neno lake, hapa Nakuru wasikie neno lake. Nitaifunza neno lake Bwana, nitaifunza neno lake Bwana. Haleluya, amen. Asanteni watazamaji. Sasa naenda kuleta mafunzo kuhusu kukesha na kuomba, kuhusu kukesha na kuomba. Kichwa cha mafunzo nafunza juu ya kukesha na kuomba, kukesha na kuomba. Kichwa cha mafunzo ama vielezo ni kukesha na kuomba. Be watch and pray. Kristo akasema na wanafunzi wake. Alikuwa anajiandaa wanafunzi wake, aliona mbele ni mambo gani itakuja kutendeka baadaye, ili akuwe pamoja na hao. Maneno yote ambayo inakuja kufanyika mbele yao itakuwa ya kwamba watafahamu ya kwamba alikuwa na hao akiwaambia. Ndio ndiposa akawaambia kesheni na kuomba. Kristo Yesu mwana wa Mungu aliambia wanafunzi wake kesheni na kuomba, wakeshe na kuomba, waombe na kukesha. Kristo Yesu aliambia wanafunzi wake wakeshe na kuomba ili ya kwamba wawe macho katika maneno yake. Licha waliendelea kukesha na kuomba, baadhi yao, wengi wao walikuwa wamelala, na yeye hakuchoka. Aliwarudia tena akawaambia, kesheni na muombe, kesheni na kuomba.
Kristo Yesu hakuchoka, aliendelea na hao mpaka hadi mwisho na kuwakumbusha ya kwamba wakeshe na kuomba. Kichwa cha mafunzo ni kukesha na kuomba. Kristo Yesu aliambia wanafunzi wake wakeshe na kuomba bila kulala, lakini baadaye akirudi tena anawapata wamelala. Tena anawaambia kesheni na muombe. Kidogo tu akiendelea kuomba kivyake, tena anawakuta ya kwamba hakuchoka, aliendelea na hao. Akawaambia tena kesheni na kuomba. Anaambia wanafunzi wake. Akuje ya kwamba akaona tena, alirudia tu kuendelea hivyo hivyo, akawaamusha, akawaambia kesheni na kuomba, kesheni na kuomba. Hata akawaambia ya kwamba hata hawezi kesha hata sari moja peke yake. Aliwaambia kwa sababu aliona wamelala. Tena akawaamusha tena akawaambia kesheni na kuomba, kesheni na kuomba. Kuendelea hivyo akawapata tena wako na udhaifu, wamelala, usingizi umewachukua. Tena anaamusha ya kwamba kesheni na kuomba. Akawaambia tena roho yake ni udhaifu, roho yake imekuwa dhaifu. Akawaambia tena kesheni na kuomba, kwa sababu roho yake imekuwa dhaifu. Kesheni na kuomba, roho yake imekuwa dhaifu kwa sababu maneno yao ambayo inaendelea kufanyika. Tena hakuchoka, aliwaambia kwamba majaribu iko, majaribu iko, majaribu iko, ili akumbushe wanafunzi wake ambao mambo ambayo itakuja kufanyika mbele yake baada ya kukesha, yeye hakuna mtu atakuja kulaumu la kwamba angewaambia. Ndio maana anaendelea na kuambia wakeshe na kuomba, kwa sababu roho yake imekuwa dhaifu. Majaribu iko. Aliambia nani? Wanafunzi wake. Tena akawaambia mwili yake imekuwa dhaifu, na akawaambia tena wakeshe na kuomba. Watazamaji, nikiongea na wakanisa wako hapa ya kwamba kesheni na muombe. Walipoendelea kukesha na kuomba, mwanafunzi wake akafanywa kuomba na kukesha ili wawe macho. Sababu ya Yesu Kristo kuwakumbusha wanafunzi wake kukesha na kuomba ili wawe macho, ingalao yenye inakuja mbeleni kutendeka, wasije wakuwe kwa usingizi. Ndio maana aliwaambia wakeshe na kuomba, kukesha na kuomba, wote wafanye hivyo ili wakawe macho, mambo ya kukesha na kuomba. Kristo hakuchoka, akiwapata analala, anawaambia kesheni na muombe, kesheni na muombe. Hata kama mwili yake inakuwa dhaifu, tena anawakumbusha tu vile vile wakeshe na kuomba. Hata akilalamika ya kwamba hata hawezi kesha hata sari moja, bado yeye hachoki, anawakumbusha tu wakeshe na kuomba. Tena akawaambia kwamba roho yake ni dhaifu, mwili yake ni dhaifu, ako na majaribu aliona mbeleni, ili wakati walikuja kumkamata yeye ameshaambia wanafunzi wake hakuna kitu ambayo watakuja kulalamika ambayo mbona walikuwa na yeye pamoja na hawakuwaelezea. Ndio ndiposa akawaambia wakeshe na waombe, ili majaribu inapokuja iwapate wawe macho, wakeshe na kuomba. Kristo Yesu mwana wa Mungu aliambia wanafunzi wake wakeshe na kuomba. Licha anakuwa mdhaifu kwa mwili, lakini anawakumbusha ya kwamba wakeshe na kuomba. Kristo Yesu aliambia wanafunzi wake mwili yake ni dhaifu, tena anawakumbusha wakeshe na kuomba. Wanafunzi wake wafanye hivyo, kukesha na kuomba, ili wote wawe macho. Wanafunzi wake aliwakumbusha na kuwaamsha ya kwamba wakeshe na kuomba ili wawe macho. Wakeshe na kuomba ili wawe macho. Kwa sababu gani? Ili wawe macho. Kama kuna maneno yote yanaenda kutendeka, watakuwa tayari wameyajua. Kwa sababu ndio maana Kristo Yesu mwana wa Mungu aliwakutilia wakilala, tena anawaamusha, anawaambia wakeshe na kuomba, wakeshe na kuomba.
Kwa sababu kuna majaribu upande yake. Kuna majaribu upande ya Yesu Kristo. Mwenyewe anajua, ngalao hijatokea, lakini anajua mbeleni, hapo mbele mambo ya kesha na kuomba kukuendelea, licha kuna maneno itakuja kutokea. Ndio maana anaambia wanafunzi wake wakeshe na kuomba, wakeshe na kuomba. Tena akarudi mara ya pili, akawakuta wanafunzi wake wamelala, akaamusha, akawaambia kesheni na muombe, kesheni na muombe. Alirudi mara pili akiwakumbusha wanafunzi wake wakeshe na kuomba, wakeshe na kuomba. Ndio naona mkiwa kwa mkutano ya kesha, si mambo ya kuimba. Kuimba ni vizuri, kuimba nyimbo za kumsifu Mungu na maombi ni mzuri, lakini kumaanisha kwamba mkeshe na kuomba, kumaanisha kwamba mkeshe na kuomba. Tena kukesha na kuomba lazima mkuwe na lengo, si kuenda tu kwa title ama kwa sifa tu ya kukesha. Lazima ukuwe na lengo lako la kukesha na kuomba. Ni lengo gani ambayo unakesha na kuomba? Kwa sababu Kristo mwenyewe aliambia wanafunzi wake wakeshe na kuomba, kwa sababu mwenyewe alijua kwa moyo yake atakuja kukamatwa na asulubiwe kwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Hiyo ndio maana Yesu Kristo aliambia wanafunzi wake wakeshe na kuomba. Angalau hakuwaambia hivyo, wakeshe na kuomba. Mwenye atakuwa macho atajijasiria mwenyewe. Kesha na kuomba. Akarudi akawakuta tena wamelala. Tena nakaambia wakeshe na kuomba. Kristo Yesu alikumbusha kila wakati wanafunzi wake, akiwakuta wakilala anawaamusha, anawakumbusha tena bila kuchoka, wakeshe na kuomba, wakeshe na kuomba. Na Kristo mwenyewe alikuwa anawaambia kwamba kikombe hiki kimwepuke. Akasema kikombe hiki kiepuke kutoka kwa yeye mwenyewe. Kristo Yesu Kristo akawaambia kikombe hiki kikiepuke asipounywa mapenzi yake. Kikombe hiki kiepuke anapokunywa kulingana mapenzi yake. Yaani kumaanisha hivyo Kristo kwake kulingana na maandiko matakatifu, yaani Mungu Baba apokee hiyo ujumbe yake kuhusu kikombe, anapoinywa ikuepuke na yeye, iepuke na yeye, kuepuka na yeye. Yaani Kristo mwenyewe na Mungu Baba apokee ujumbe wake. Mungu Baba apokee ujumbe wake kulingana hali vile iko, apokee ujumbe wake ni kama kilio yake kupitia kwa kikombe. Kesha na kuomba, wanafunzi wake aliwakumbusha mpaka akaingia kwa mambo ya kikombe, akafafanua, akaeleza kikiepuke kutoka kwake. Ilikuwa sehemu moja ni ujumbe kwa Mungu, pengine ni kilio yake, imuondokee ili achukue hatua ingine. Wanafunzi wake wanaposikia hivyo, akiendelea kukesha na kuomba ili wawe macho, ili wawe macho. Akaja tena akawakuta wanafunzi wake wamelala. Akakuja tena akakuta wanafunzi wake wamelala. Kuangalia macho yao imekuwa mzito, macho yao imekuwa mzito. Aliwakuta tena wanafunzi wake wamelala. Kuangalia macho yao imekuwa mzito zaidi, macho yao imekuwa mzito zaidi. Hata angalau wanafunzi wake wanapitia kwa hiyo hali ya kulala, lakini usingizi imekuwa mzito kwao. Inasababisha ya kwamba wanakesha kwa muda mfupi, alafu baadaye tena usingizi na wachukua, anawakuta wamelala. Amewakuta mafanya nini? Wamelala. Kuta wanafunzi wake wamelala. Kwa hivyo kesha na kuomba inamaanisha ya kwamba wachukue tayari mambo yote ambayo yanakuja kutokea, watakuwa na imani na ufafanuzi na ufahamu ya kwamba watakuwa tayari. Mambo yote yanapokuja kutendeka watakuwa tayari. Hiyo ndio lengo lake Yesu Kristo mwana wa Mungu kukumbusha wanafunzi wake ya kwamba Wakeshe na kuomba, ili mambo ambayo inakuja kufanyika kwake ambao wataiona wajue ya kwamba waliambiwa wakeshe na kuomba, wakeshe na kuomba. Wacha tuangalie mambo ya kesha na kuomba. Ndio makanisa mingi hapa Kenya wana mkutano ya kesha na kuomba, lakini kesha na kuomba lazima tukue na lengo lake. Angalia, kuna jamii tumesaliwa ndani yake, hawajui hata mlango ya Mungu peke yake. Lakini sasa tukikesha na kuomba, tutubu ya maovu ambayo ilifanyika na wazazi wa zamani isije ikukute tena. Kesha na kuomba ya kwamba tuwe tayari kwa mambo yote ambayo inakuja kutendeka. Kesha na kuomba. Angalia kama wazazi wetu hawakujua mlango ya kanisa, kumbuka ya kwamba na kuna maneno ambayo inawakula kwa familia yao. Sasa kukesha na kuomba, mambo ingine utapata fahamu, itafafanua ni nini na mkula kwa maisha yenu. Kesha na kuomba. Kesha na kuomba tena italeta mambo mazuri, kukumbusha ambayo ilifanyika kabla wewe hujazaliwa. Kesha na kuomba. Kama msingi ambayo iliwekwa na wanafunzi wako hawawi kuijua, na pengine inamfanya mnaangamia. Kesha na kuomba. Roho Mtakatifu akishuka kwa kesha na kuomba atafafanua hiyo maneno yote na mtaisikia kwa meza. Nyinyi pande zote mnapokesha na kuomba, ndio kuimba iko ni mzuri, kusifu Mungu ni mzuri, lakini kesha na kuomba lazima tujikakamue ya kwamba mambo yote ambayo inakuja kama wewe Mkristo wamechukua mwelekeo mzuri ya kusimama imara, mawazo yako inaelekeza kwa Baba Mwenyezi Mungu, lazima usimame imara. Kesha na kuomba, lazima uombe. Kama ni masomo, kama ni ndoa, lazima ukuwe na lengo yako. Kwa nini ndoa inakusumbua? Kwa nini watoto wako wasome? Kesha na kuomba, lazima ufafanue ya kwamba ni nini inamsumbua. Ukiwa na lengo ya kukesha na kuomba, alafu tambue maneno ambayo inakusumbua, kesha na kuomba itasaidia, itafafanua, itakukuta umesimama imara. Kesha na kuomba. Kama ni magonjwa imekuwa kwa jamii yenu, kesha na kuomba itafanya ya kwamba magonjwa itapona. Ama mtajua hiyo magonjwa ambayo inamsumbua itafanywa lini. Kutoka pale tunachukua hatua ya kwamba ni kuelekeza mawazo yenu kwake Baba Mwenyezi Mungu. Kesha na kuomba. Kesha na kuomba. Kesha na kuomba tena inakupea, ukiwa na kukesha na kuomba utapata ya kwamba mambo mengine hujui ilitendeka na hujui, utaipatia nafasi kwa kesha na hekima. Ukiamini Baba Mwenyezi Mungu utafunuliwa kitu aita ambayo inakusumbua kwa mawazo yako, pengine inatoka kwa jamii yako. Kesha na kuomba inakuanga mkutano mzuri ambayo inasafisha maovu. Kesha na kuomba. Kesha na kuomba tena inasaidia unatambua mambo mengine ambayo hukuyajua, na kupitia kwa waokovu ambao wako kwa mkutano ya kesha na kuomba. Kesha na kuomba tena ukiamini Baba Mwenyezi Mungu, ukitubu maovu yote, kesha na kuomba utawaachilia kuwa huru. Kesha na kuomba. Mambo ya kesha na kuomba ni msingi thabiti ambayo inakukumbusha wewe mambo ambayo itakuja kutokea. Ukiamini Baba Mwenyezi Mungu kupitia kwa mwanao Yesu Kristo, kesha na kuomba itakupea njia mzuri. Kesha na kuomba utapata mambo ambayo huijui. Kesha na kuomba, Roho Mtakatifu akishuka atakuonyesha mambo gani inakusumbua. Kesha na kuomba. Kesha na kuomba ambayo Yesu Kristo ndiye alikuwa na wanafunzi wake wa kukesha na kuomba, kwa sababu kesho yake huwezi jua ni nini inatendeka, lakini ukiwa kesha na kuomba itakupea mwelekeo. Mambo yanapokuja kutendeka unakuwa tayari macho. Kesha na kuomba. Kesha na kuomba ni mambo mzuri muhimu, inakuwa kwa msingi ambayo inakuchunga wewe ama inakulinda wewe. Mambo ya kesha na kuomba tena inasaidia sana upande mwingine ambayo inakuwa kwa msingi mzuri ulio bora. Kesha na kuomba. Kesha na kuomba tena mambo mengine utaitambua kwa kisiri ambayo ilijifichwa, na kupitia kwa maombi na kumsifu Mungu. Kesha na kuomba.
Wacha tuangalie sababu ya kukesha na kuomba inasaidia nini. Sababu ya kukesha na kuomba. Wacha tuangalie sababu ya wanafunzi kulala, ndio tukuje sababu ya kesha na kuomba. Tuangalie sababu ya wanafunzi wakiwa kwa mkutano ya kukesha na kuomba. Tuangalie sababu ya wanafunzi kulala. Andika, wanafunzi kulala wakiwa kesha na kuomba, macho yao yanakuwa mzito. Jambo la kwanza, sababu ya wanafunzi kulala wakiwa kwa mkutano ya kukesha na kuomba, macho yao yamekuwa mzito. Hiyo ndiyo ilifanya wanakesha, baadaye wanalala wakikutana na Yesu Kristo. Sababu ya wanafunzi kulala ingine, ndio maana Yesu Kristo aliwakumbusha mapema kila wakati. Alikuwa anajua ya kwamba watafika mahali macho yao kuwa uzito, watakuwa wamelala. Sababu nyingine, wanafunzi wake Kristo baadaye tena wanakuwa na usingizi. Baadaye wanakuwa na usingizi. Yaani kumaanisha ya kwamba pata usingizi na waandama tu. Keshi, hiyo mambo ya kesha na kuomba. Sababu ya wanafunzi kulala ndio naongea maana ya sababu wanafunzi kulala wakiwa kwa mkutano ya kesha na kuomba. Sababu kubwa kabisa ni kuwa na usingizi. Yaani mwili yao imechukuliwa na usingizi. Ndio maana wanakuwa kwa kesha na kuomba. Wanafunzi wanakuwa na usingizi. Hiyo ndio sababisha kwamba wanakuwa udhaifu, wanakesha kwa muda mrefu, muda mfupi, tena inawakuta wanalala badala wakeshe kwa muda mrefu. Sababu nyingine, wanafunzi ambayo wako juu ya habari, wanafunzi juu habari ya usiku, ile ile saa hawajui nani, hawajui saa ambayo Yesu Kristo atawachukuliwa. Wanafunzi ambayo wanalala habari ya siku ile saa hakuna mtu atajua, hata malaika wa mbinguni hajui. Hakuna. Hawajui saa ama siku. Hata malaika wa mbinguni hawajui. Wanafunzi hawajui. Hata pengine Yesu Kristo mwenyewe hajui. Isipokuwa Baba Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anajua siku na masaa. Hakuna mtu yote anajua. Hakuna. Hiyo ndio sababu ya wanafunzi kulala. Macho yao kwa mzito, wanakesha na kuomba. Na kila wakati Kristo Yesu anawakumbusha. Wanafunzi wanakuwa na usingizi. Sababu ya kulala. Wanafunzi wamekuwa na usingizi. Ndiyo ilisababisha Yesu Kristo akirudi anawakuta wanalala. Sababu nyingine wanafunzi hawakujua Kristo sababu nyingine wanafunzi hawakujua Kristo anapowafikia. Walikuta tu amewafikia tayari. Hawakujua kwa sababu wako kwa usingizi. Hakuna mwenye ako na ufahamu. Jambo lingine, hakuna ajue saa wala siku. Hakuna ajue habari ya siku ama ya saa. Hata Yesu Kristo mwenyewe hajui. Hata Kristo mwenyewe hajui, wanafunzi wenyewe hawajui, hata malaika mwenyewe hawajui, isipokuwa Baba Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anajua saa na wakati na siku. Baba Mtakatifu ndiye anajua saa na wakati na siku ambayo ni nini itafanyika. Wengine hawajui, wanakutanga tu maneno tayari imeshafanyika. Hakuna mwenye anajua siku wala saa, mambo yoyote, isipokuwa Baba Mwenyezi Mungu peke yake. Ukisoma kitabu cha Waebrania mtakatifu, kusoma kitabu cha Waebrania mlango 13 kuanzia 17 hadi 18. Kitabu cha Waebrania mlango 13 kuanzia 17 hadi 18. Watiini wenye kuongoza na kunyenyekea, maana hao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, watakaotoa hesabu, ili kwamba kuwa furaha wala si Kuungua, kwa sababu haingefaa sisi. Maandiko matakatifu kupitia kwa hiyo kitabu cha Waebrania 13 kuanzia 18, kuanzia mstari wa 17 hadi 18. Kitabu cha Waebrania mlango 13 kuanzia mstari wa 17 hadi 18. Inakuelezea ya kwamba tunyenyekee kwa wale ambao wanakesha kwa ajili roho zetu. Tuwanyenyekee ili kwamba wawe na hesabu inapotolewa wawe na furaha kwa ajili yetu. Ni heri tunanyenyekea kwa sababu wanakesha kwa ajili ya roho zetu, na sisi nasi tuwapatie heshima na tuwatii wale ambao wanakesha juu yetu. Ndio kwa sababu mambo itakuwa mzuri. Wanapotoa hesabu nao watafurahia, kwa sababu wanaona mioyo yetu tuko na furaha na hao, tuko na imani pamoja na hao, kwa sababu wanakesha kwa sababu yetu. Tena wanakesha kwa ajili ya mioyo yetu. Sasa ni heri tunyenyekee, tuwapee heshima yao, kwa sababu hesabu inapotolewa watakumbuka ya kwamba wanakuwa na furaha, kwa sababu watafurahi, sababu na sisi tumekubali kutii ambao wanakesha kwa ajili yetu, wanakesha kwa ajili yetu. Sasa ni heri tuwapee heshima yao wale ambao wanakesha kwa ajili yetu. Wacha tuangalie jambo lingine, mambo mengine, sababu ya kukesha na kuomba. Tuangalie sababu ya kukesha na kuomba. Sababu ya kukesha na kuomba itakupea mwelekeo ya kusimama imara kila wakati. Sababu ya kukesha na kuomba, jambo la kwanza, itakupea mwelekeo ya kusimama imara kila wakati. Sababu ya kukesha na kuomba itakupea mwelekeo wa kusimama imara kila wakati. Jambo la pili, majaribu inapokuja utapata uko tayari na kuyaijua. Sababu ya kukesha na kuomba. Sababu majaribu inapokuja itakupata uko tayari na kuyajua. Hiyo ni kitabu ya Mathayo Mtakatifu mlango 26 mstari 41. Sababu ya kukesha na kuomba. Sababu ya kukesha na kuomba, majaribu inapokuja itakupata uko tayari na kuyajua. Kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 41. Ni kwa ajili ya neno la Mungu mwenyewe. Sababu ya kukesha na kuomba ni kwa ajili ya neno la Mungu mwenyewe. Jambo lingine, maovu inapokuja utajua kabla siku haijakamilika. Maovu inapokuja utaijua kabla siku haijakamilika. Hiyo ndio sehemu moja ya sababu ya kukesha na kuomba. Sababu nyingine, hakuna ajuaye ama malaika saa ama hakuna ajuaye saa wala siku, hata malaika wa mbinguni, isipokuwa Baba Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anajua hayo maneno. Sababu nyingine, wanafunzi wake walienda naye bustani iitwaye Getsemane ili mambo ifanyike huko kabla hajachukuliwa. Hiyo ni Mathayo Mtakatifu mlango 26 mstari wa 36. Yaani kwenda nao Yesu Kristo kwenda na wanafunzi wake bustani ya Getsemane. Yesu Kristo kwenda na wanafunzi wake bustani ya Getsemane ili kujipa moyo, ili kujipa moyo. Kristo akaambia wanafunzi wake ya kwamba roho yake ina huzuni nyingi sana. Kristo akaambia wanafunzi wake ya kwamba roho yake iko na huzuni mingi. Hiyo ni kitabu cha Mathayo Mtakatifu 26 mstari wa 38, ambao inasema Kristo aliambia wanafunzi wake roho yake iko na huzuni sana. Hiyo ni kitabu cha Mathayo Mtakatifu 26 mstari wa 38. Akawaambia ya kwamba neno na nyinyi mupate kuambia wengine. Anawaambia hawa neno na hao nao wapate kuambia wengine. Hiyo ni kitabu cha Marko 13 mstari wa 37.
Yesu Kristo alikiwaambia wanafunzi na hao wapate kuambia wengine. Hiyo ndio sababu ya kukesha na kuomba. Alafu jambo lingine, haya yote yamekuwa ili maandiko matakatifu ya manabii yatimizwe. Kutoka hapo wanafunzi wa Kristo wakakimbia, wakamwacha. Hiyo ni maandiko. Hayo yote yamekuwa ili maandiko yatimizwe ya manabii, maandiko matakatifu ya manabii yatimizwe. Kutoka hapo Wakristo waliposikia, wanafunzi wake waliposikia maandiko matakatifu ya unabii itimie, wakakimbia. Hiyo ni kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango 26 mstari wa 56. Petro akakumbuka neno ambayo Yesu Kristo alimwambia, jogoo iliwika mara tatu. Ndio ilisababisha Petro akafanya nini? Akakumbuka maneno ya Yesu Kristo alikuwa yamwambia. Jogoo iliwika mara tatu. Yesu Kristo Yesu. Jogoo iliwika mara tatu, ndio Petro akakumbuka neno ambayo Yesu Kristo alimwambia hapo nyuma, jogoo itawika mara tatu atamkataa. Ndio sasa wakati iliwika, ndio akakumbuka hiyo neno ambayo Yesu Kristo alimwambia. Sababu nyingine ya kukesha na kuomba, mwisho wa mambo yote yakikaribia, iweni na akili na kukesha katika sala. Mwisho wa mambo yote tuwe na akili ya kwamba tukeshe katika sala. Ni Petro wa kwanza mlango ni 4 mstari wa 7. Mwisho wa mambo yote yakikaribia, iweni na akili kukesha katika sala. Petro wa kwanza mlango ni 4 mstari wa 7. Kesheni, maana hatujui siku wala saa anapokuja Bwana. Kesheni, maana hatujui siku wala Bwana atakuja. Ni Mathayo Mtakatifu mlango 24 mstari wa 42. Ila mlacho nacho na kukesha sana hadi itapokuja. Ufunuo wa Yohana 2:25. Ila mlicho nacho ni kukesha sana hadi nitapokuja Bwana. Hiyo ni Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana mlango ni 2 mstari wa 25. Sababu ya kukesha na kuomba. Hiyo ndio sababu ya kukesha na kuomba. Watazamaji, nimeongea juu kukesha na kuomba. Nimesema ni asante. Asanteni sana kunisikiliza watazamaji. Kwa majina naitwa Mtume Ronald Simiyu Wamalwa ama Apostle. Kwetu niko hapa Nakuru, huduma yangu, lakini sasa natoka sehemu ya magharibi, Bungoma, Chwele, Chenjeni Village. Asanteni.